Mmoja wa ndizi analipa mara mbili, analipa getini, analipa akiweka chini, mama huyo huyo mmoja. Haya, ilani ya uchaguzi imetuelekeza vizuri, wawekee mazingira wezeshi ya kufanya shughuli zao, mazingira wezeshi. Soko la Tengeru kuna mazingira wezeshi jamani, mvua yenu jua lenu, lakini wakata ushuru wako wanawakatia wanapita. Tumeyaona na tumeyaweka wazi, tumeyaweka wazi. Lakini haitoshi, hawa wakata ushuru, mama ambaye ana mikungu, kila mkungu unachajiwa 200, kila mkungu mmoja, hata mdogo, lakini mwenye kiroba nako kikubwa naye hiyo hiyo 200. Usawa uko wapi? Unamwezesha vipi mama?
Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba ilani inatekelezwa kwa umakini, ilani inatekelezwa kwa ufasaha. Lakini pia tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba maelekezo na miongozo inayotolewa na vikao na viongozi wa chama vinafanyiwa kazi kwa wakati. Nilipoingia hapa nilikuwa namuuliza afisa utumishi anitafutie afisa biashara, kwa sababu tunajua kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti alifanya ziara kwenye masoko yetu, alifanya ziara kwenye soko la Tengeru, lakini kule Uruki. Pamoja na kwamba hatukupata barua hii, tulikuwa tu zile vile sisi tunaweza kufanya kazi. Na naamini baada ya muda fulani tutapata majibu ya maandishi kabisa kwamba serikali ya wilaya imefanya nini kwenye changamoto ambazo wameelezwa na wananchi kutembelea maeneo yale. Tunafanya hivyo tutambua kwamba hiyo ndio njia pekee na kuhakikisha kwamba tunatengeneza vizuri ilani, tunafanya wananchi wetu maisha yao yabadilike. Kwa hiyo ni kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti tunayafanyia kazi na tutakuletea taarifa ya maandishi kama wilaya tumefanya nini kwa changamoto hii.